Barabara nzuri, mtaweza kusafiri nyinyi na mazao ya wakulima. Jambo la pili, wana Isoliwaya, mmeliongea mara nyingi nikiwa mbunge. Kwanza mlianza kuniomba kwamba mheshimiwa mbunge, Isoliwaya haina umeme wa REA wakati huo. Kwa hii miaka 5 tukahangaika sana bungeni, Isoliwaya tukapata umeme wa REA. Kwa sasa hivi kwa jimbo hili vijiji vyote nimepeleka umeme wa REA. Sasa hivi kazi mnayonipa kwenda kuifanya kwa uaminifu na kwa juhudi, umeme huu uende kwenye kila kitongoji Isoliwaya oye. Na kwenye ilani ya CCM ambayo ndio ilani ya uchaguzi wa mwaka huu imesema ifikapo 2027 vitongoji vyote nchi nzima vitakuwa na umeme. Mama Samia oye. Kwa niwaambie, Mheshimiwa Diwani umesema hapa, watu wangu wa Mpeto, watu wangu wa Mbude, Utengule, sijui wapi kwingine, Miremere, Iremere sio Tongoji sio? Kule Idamu kunaitwaje? Kile ni kitongoji gani? Mpeto. Mpeto umeme tayari, si ndio? Sasa mwaka jana tulipata vitongoji vitatu. Sasa jamani, na bajeti hii inayokuja tena tuna mpango wa kupeleka vitongoji vingine vyote ambavyo bado ili viweze kupata umeme. Isoliwaya oye. Naombeni muwe na subira ndugu zangu. Mlianza kuomba kwenye kijiji mkaja. Hatuwezi kushindwa kwenye vitongoji. Jambo la tatu, wana Isoliwaya, nilisema nilipokuja hapa siku ile ni kuhusu jambo la afya. Diwani amesema na leo amerudia tena kwamba hapa Isoliwaya kijiografia pamekaa vibaya. Kama serikali itatusikia, ingesaidia kuboresha zahanati Isoliwaya, pia ipate mochwari ndogo. Ndio maombi ya diwani, ndio maombi ya watu wa Isoliwaya. Isoliwaya oye! Hoja hii ni ya msingi. Mimi wajibu wangu itakuwa ni kuwasemea serikalini, na nitakwenda kusema jambo hili kwa uaminifu ili serikali ione kero hii iwasaidie watu wa Isoliwaya. Isoliwaya oye! Lakini jambo kubwa kuliko yote, kwenye ilani ya CCM na Mama Samia amesema kwamba akichaguliwa tarehe 29 mwezi wa 10, serikali inaenda kuanzisha bima ya afya kwa watu wote. CCM oye! Na amesema siku 100 akishaingia Ikulu ataanza kwanza kutoa mfano bima kwa makundi manne: kwa kina mama wajawazito, kwa watoto, wazee na watu wenye ulemavu. CCM oye! Wataanza kipaumbele cha kwanza kupata bima ya afya bure kwa makundi haya. Ndiyo mpango wa serikali. Lakini pia wana Isoliwaya, nataka pia niwaambie ndugu zangu, tumejenga sekondari kata hii ya Matembwe ambayo imejengwa kijiji cha watu wa Isoliwaya. Sekondari ile pale imekamilika, imeanza kufanya kazi. Kazi tulionayo, na nimesema jana pale Mtwango kwa mgombea urais Umakao, tumejenga shule ni kweli, lakini mabweni hakuna. Uongo kweli jamani? Nyumba za walimu hatuna na walimu hawatoshi. Nimelisema jana kwa mgombea mwenza na amejibu kwamba serikali tutajenga mabweni kwenye jimbo la Lupembe. CCM oye! Wataajiri watumishi zaidi ya 7,000, watumishi wa afya zaidi ya 5,000. CCM oye! Huo ndio mpango wa serikali, na nimeanza kusema jana, nitakwenda kusimamia bungeni mkinichagua kuwa mbunge wenu kwa awamu ya pili. Jambo jingine, wana Isoliwaya, nimepita mara nyingi hapa tukilia kilio cha chai hapa Isoliwaya. Mara nyingi mlikuwa mnamtegemea Ikanga, uongo kweli jamani? Na kuna viongozi kadhaa na wafanyakazi wa Ikanga nimekuwa nikiwasemea serikalini. Alipokuja Mama Samia kuomba kura pale Njombe, nilimwambia kuhusu Ikanga, nilimwambia kuhusu malipo ya wakulima.
Mgombea urais aliagiza kwamba kiwanda cha Ikanga kianze kulipa madeni yote wakulima wa chai wa pale Ikanga. Taarifa nilizo nazo, wengi wameshalipwa na wengine wanaendelea kulipwa. Tumpigie makofi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi kazi iliyopo, yule mwekezaji ameagiza kile kiwanda akifungue, kianze kufanya kazi, mpeleke chai, wafanyakazi wakafanye kazi. Na nimeambiwa wiki iliyopita mmiliki wa kiwanda cha Ikanga na timu yake walikuja pale ili kufufua na kuongeza mtambo mwingine kwa ajili ya kiwanda kufanya kazi. CCM oye! Ombi langu kwa Wanaisoliwaya, mashamba yenu mkayasafishe. Haitakuwa na maana kiwanda kifunguliwe, bei iongezeke, mashamba yakabaki porini. Mimi mbunge wenu itakuwa ni kama natwanga maji kwenye kinu. Kafungueni mashamba, kasafisheni mashamba. Lakini wakati huo huo pia na Noski naye anaendelea kuchukua chai na anaendelea kulipa watu, japokuwa ni kwa siku chache kwa wiki, lakini na yeye yupo akija kulipa chai wazao wako Lupembe. Jambo lingine Wanaisoliwaya, limesema na diwani wenu ni kuhusu jambo la maji. Ndugu zangu Isoliwaya, mimi napenda kuwa mkweli. Nchi yetu hii ni kubwa sana. Ukiona hapo umechelewa kupata mradi wa maji, maana yake serikali kuna sehemu nyingine imeanza kufanya mradi. Uongo kweli? Kwa Wanaisoliwaya, kama ambavyo umeme ilikuwa ni ndoto umeanza kuja, na mradi wa maji tunaendelea kufuatilia ili tupate maji. Sasa hivi tunahamasisha kujenga vyoo bora, si ndio? Vya kuflash na maji shuleni, nyumbani na kila mahali. Tusipokuwa na maji, vile vyoo bora vitakuwa havina kazi, si ndio? Hizi hoja tumeendelea kujenga ndani ya bunge kwamba unapohamasisha usafi kwa wananchi, kujenga vyoo bora, nyumba bora, lazima pia kuwa na maji. Na jana pale Mtwango nimesema kwa mgombea mwenza wa urais kwamba Lupembe yako maeneo mengi kuna shida ya maji, na wamesema kwenye ilani, kwenye hii miaka mitano serikali itaendelea kupeleka maji kwa wananchi wa jimbo. Na msemaji wenu ndio mimi, Isoliwaya oye. Na niwaambie wana Isoliwaya, madiwani wangu wote wamesema hapa kwamba tukitengeneza huu mnyororo wa kazi kutoka diwani, mbunge na rais, tafsiri yake ni kwamba sisi wote tunawasemea wananchi wa Isoliwaya. Na leo hapa nimekuja pia na madiwani karibu nusu wamekuja. Jamani, simeona madiwani, simameni kwanza wote wateule. Umeona hii timu? Timu hii mnaiona? Hawa madiwani kwenye baraza la madiwani ndio bunge la halmashauri, mwapigie makofi mengi sana. Unamuona hapa diwani mteule wa kata ya Lupembe Bwana Matata yuko hapa, si ndio? Mpigieni makofi. Yuko diwani mteule wa kata ya Kidegembye Muhada, alikuwa ni katibu wangu, kapanda cheo, mpigieni makofi. Wako madiwani viti maalum. Hawa wote kazi yao sasa, tukiwa hapa, unapoongelea barabara hii ya Isoliwaya kwenda Lupembe, si ndio? Diwani hapa ni Innocent na Matata, si ndio? Wote watashirikiana hii kazi iwe safi, wapigeni makofi mengi sana. Najua mtasema Swala ameshashinda, diwani ameshashinda, Mama Samia ameshashinda. Hapana, hii miradi yote ambayo tumefanya hapa kata ya Matembo, mimi Swalle sina hela, diwani hana hela, tuliyekuwa tunamuomba hizi fedha zote ni Mama Samia Suluhu Hassan, na tukimpigia kura nyingi, mnanipa ujasiri mbunge wenu wa kwenda kuomba kutatua kero ambazo bado hapa Isoliwaya. Msipompa kura nyingi, mimi mbunge wenu nitakuwa mnyonge. Uongo kweli jamani? Tukapige kura za kishindo. Mama Samia akiangalia kwenye karatasi kata ya Matembo, Isoliwaya, aone kura zimejaa. Na mimi mbunge wenu nikienda kuomba mochwari, nikienda kuomba umeme kwenye vitongoji, nikienda kuomba barabara, madarasa pale shuleni na mabweni, rais
Naona sisi
ni watu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kama mmenielewa, weka mkono hivi nione wana Isoliwaya.
Ukiwekwa utaratibu wa kuuza parachichi, usiende kuuza kwa siri kwenye uchochoro, sawa sawa? Maana pia kuna shida hii. Tunapanga tuuze matunda kwa utaratibu huu, wewe siri siri unauzia kwenye uchochoro, ukizulumika simu kwa swali hiyo sio sawa. Ndugu zangu Isoliwaya, Isoliwaya oye! Tukikubaliana bei tuuze kwa bei ambayo tumekubaliana, tuwe na msimamo mmoja, ili mimi mbunge na diwani tusiingie lawama ambayo sio yetu.